Asilimia 90 ya nafasi za ajira zilizopatikana mwaka jana zilikuwa katika sekta ya uchumi isiyo rasmi, ishara tosha changamoto wanazokumbana nazo Wakenya katika kutafuta ajira. Hii ni kwa mujibu wa taarifa rasmi ya serikali kuhusu uchumi wa Kenya mwaka jana, ambayo inaonyesha kwamba uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.4.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua taarifa rasmi ya serikali kuhusu uchumi wa Kenya mwaka jana, Waziri wa Fedha Ukur Yattani amesema kwamba sekta za kilimo, viwanda na ujenzi ndizo ziliathirika zaidi mwaka jana na kuchangia pakubwa kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi.
The agriculture, forestry and fishing sector grew by 3.6% in 2019 compared to 6.0% in 2018. In the manufacturing sector, I hasten to add that the sector slowed down to 3.2% in 2019 compared to a growth of 4.3% in 2018. The building construction sector, the gross value added was estimated to have risen by 6.4% in 2019 compared to 6.9% in 2018.
Aidha, kupungua kwa kasi ya kukua kwa uchumi mwaka jana kulionekana katika uhaba wa nafasi za ajira katika sekta rasmi ya uchumi.
Total new jobs generated in the economy were 843,000 in 2019. Employment in the modern sector recorded a growth of 2.4% in 2019 compared to 2.8% in 2018. In the year under review, a total of 61.8 thousand jobs were created in the modern sector.
Wizara ya Fedha sasa inatabiri kuwa ukuaji wa uchumi utapungua zaidi hadi kati ya asilimia 1.8 na asilimia 2.5, kisa na maana janga la korona.
Most of the economic activities have so far been slowed down by restrictions resulting from containment and cessation of sections of the population, the nationwide curfew, and stoppage of international passenger travel.
Julians Amboko, NTV.